Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa klipu hii, nipo hapa kukuletea makala muhimu sana juu ya utendaji kazi wa shughuli za CCT SUA chini ya vijana wanaojulikana kama USF CCT SUA. Vijana hawa wamekuwa wakifanya mambo makubwa katika chepo ya CCT SUA na nje ya chepo ya CCT SUA. Wamekuwa wakifanya huduma kamilifu katika maeneo kadhaa. Kwa mwaka uliopita, vijana hawa walijitoa katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengi wanaopoteza damu katika changamoto mbalimbali. Lakini vijana hawa wamekuwa wakisaidia watoto yatima katika vikundi mbalimbali. Pamoja na hayo, wamekuwa wakifanya uinjilisti wa kuhakikisha watu wanamrejea Mungu na kumuishia Mungu. Kwa mwaka uliopita, vijana hawa walipata nafasi ya kwenda Oljoro Simanjiro kwa ajili ya huduma ya uinjilisti. Na wakiwa kule huwa wanafanya huduma ya holistically, ya huduma kamilifu. Wanakwenda katika sekondari kufundisha na kutia moyo vijana mbalimbali kuona thamani ya elimu. Wataalamu wengine wanakwenda mahospitalini kama unavyoona hapo, walikuwa shuleni, hapo walikuwa katika hospitali wakizungumza na wamama na watu wengine juu ya lishe. Lakini unaona hao wametembelea kuona wafugaji na kushauri namna ya ufugaji bora na kilimo bora. Lakini jioni wanakuwa na mkutano wa Injili. Kama unavyoona hapo, hao ni vijana wanahubiri wenyewe, wametoka door to door, wamekutana na mambo ya ajabu. Wamekutana na mganga ambaye amekuwa akihudumu kama mganga kwa miaka kadhaa, na wao walifika kumshuhudia neno la Mungu. Na huyu mzee wa eneo hili ambaye ana wanawake wanne ametupokea, na hiyo nyumba unayoiona hapo ndipo wanapolala wachungaji. Unamwona mchungaji anatoka katika hilo banda, hiyo ndio nyumba anayokuwa anaishi. Lakini unamuona katibu, lakini unamuona mwenyekiti wa kamati ya vijana, huyo mama amekuwa akilala hapa. Yote hii ni kuhakikisha injili inasonga mbele. Lakini siku ya pili na siku ya tatu na ya nne wamefanya bado shughuli nyingi kupitia mission yao hii. Zaidi ya watu 170 wamemrudia Mungu. Hili ni jambo kubwa sana. Na siku ya mwisho kulikuwa na ubatizo. Kama unavyoona, hao ni watu wanaobatizwa. Hii ni kutokana na matunda waliofanya vijana hawa. Mpendwa, niko hapa tena kukuomba mchango wako. Kwa mwaka 2025 vijana hawa wanaelekea Kondoa kwa ajili ya huduma kamilifu. Bajeti unayoiona hapo ya milioni 18 ndio bajeti yao. Na vijana hawa wamekuwa wakijitoa wenyewe. Wengine wanaacha mlo mmoja, wengine wanaacha milo miwili kwa wiki, wanaacha milo kadhaa ili kupata fedha ya kuhakikisha watu wanamjua Mungu. Mpendwa, sadaka yako ni muhimu sana kwa ajili ya utumishi. Unaweza kutuma sadaka yako ukaleta kitu kama unavyoviona hivyo vyakula, hiyo bajeti inayotembea hapo, nauli unayoiona hapo. Unaweza kuleta vitu kabisa, mchele, tunapokea mafuta, tunapokea ukitunulia Biblia, tunapokea. Unaweza ukatuma keshi kwenye hiyo account, ama ukaleta ofisi ya chepo za CCT, ukamwona mwenyekiti wa USF, ukamwona mchungaji, ukamwona kiongozi yoyote wa CCT. Fedha yako itakuwa imepokelewa. Asante kwa kutazama na asante kwa kuwa tayari kuchangia huduma ya uinjilisti. Mungu akubariki.
Nimeona uzuri wako maishani mwangu. Nimeona wema.
Nimeona wema wako maishani mwangu.
Nimeona uzuri.
Nimeona uzuri wako maishani mwangu.
Nimeona wema.
Nimeona wema wako maishani mwangu.
Nimeona uzuri.
Nimeona uzuri wako maishani mwangu.
Umefanya mambo.
Umefanya mambo makubwa. Umefanya mambo ya